Good morning and welcome to Benvin TV News. I'm Ali Vincent. Jomvu Member of Parliament Badi Twalib has launched an empowerment youth program to nurture youth in sports and in the long run create employment opportunities. Speaking during the launch of Jomvu football team, the legislature has embarked on the program of rehabilitating and construction of sporting facilities in his constituency in a bid to nurture talent among the youth.
Kwa mara ya kwanza katika historia ya hii area yetu kuunda constituency team ambayo tumedraw kutoka different teams ambazo ziko within the constituency.
Football teams in Jomvu constituency have come together to constitute one football team that will play off other teams from the county. Jomvu Member of Parliament Badi Twalib said that other than football, he will also see to it that other indoor games are initiated in a bid to nurture different talents in the constituency.
Angalia mambo ya michezo haitakuwa football peke yake. Tunarekebisha hapa kwa Share Social Hall ili kuangalia mambo ya table tennis na michezo mingine kama taekwondo tuwe tunaweza kuwafundisha watoto wetu wako pale. Hapa staff hivi sasa tunataka kuanzisha pitch ya basketball ili kuona watoto wetu tutawasaidia vipi kucheza mambo ya basketball.
He further said through his CDF fund, he has set aside 300,000 shillings for training of football referees and coaches to equip them with the much needed skills in the sport.
Ikiwa hawa hawajasomea hii taaluma na wameweza kupeleka na kuofficiate namna hii, si tuwasomeshe ili wasiofficiate hapa Jomvu peke yake, lakini waende mpaka next level. Kwa hivyo tuko na pesa ambazo tumeweza kuwaekea, na safari hii tutaweza kufundisha makochi wetu na vile vile tutaweza kufundisha hawa ma referees wetu.
The footballers who received sporting gears ahead of their friendly match with Bandari Football Club today at Mbaraki Sports Club had this to say.
Friendly itakuwa kuna umuhimu sana sababu kwa ufupi ni jambo la geni sana, ijaifanyika. Ni kwa mara ya kwanza wachezaji kama wetu wamepata nafasi kubwa kucheza, kushiriki katika friendly match na timu kama Bandari.
Mheshimiwa aliingilie kati ili aone atatusaidia vipi ili tuwe angalau tuna uhakika wa kucheza ligi tukiwa kwamba tutacheza gemu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, zile stress kidogo ziwe zinapungua.
Hivi sasa tumeselektiwa kama maplayer na kutupatia hii opportunity kwenda kucheza na timu kubwa yenye inacheza KPL.
Tu kucheza na Bandari jina basi ni tung'ang'ane, tutoke, tujiendeleze sisi kama youth, sababu talanta sahihi kusema ukweli yasaidia.
Ali Vincent, Benvin TV.